Bibi yako kama bado hajazaa na bibi ya mtu amezaa, we tulia. We omba tu Mungu, bibi apate mimba atazaa. Na unasikia tunasema? Saa hii ukisoma history ya Kenya kutoka 1963 hadi 2024 tujawahi pewa Minister of Finance. Mungu ni nani? Tumepewa. Sisi tu kwa jikoni. Sasa ukileta kichwa utalala njaa. Na ni bado tunaanza tu mapema. Sababu gani? Unaona pale inataka hesabu. Pale ni pesa. Pale ni pesa na mahali Mbadi amewekwa inataka masomo. Na tukirudi nyuma Mbadi ako sawa kwa hesabu. Unaona wewe nyamaza. Mbadi ni mzuri kwa masomo. Hata kwa hesabu ako sawa. But najua mimi kama Gen Z hii kitu ni 50-50.
Sikia utego bana. Hata kuna muleo mwenye amesa.
Kuna mixed reaction. Sometimes naona inaniumia, sometimes naona nisimame pande gani. Lakini kusema tu kweli, kitu ya kwanza baba mwambia Ruto arudishe kazi mtaani, wa vijana wapate kazi. Wewe kwa mkono ya baba utalala njaa. Tulienda kwa maandamano, bei ya unga irudi chini. Leo hii kuna ya 100. Unakula ama ukuli? Unakula. Hakuna noma. Wewe unasema hivyo na hukuenda. Alafu ya pili, nashukuru baba sana kwa kusimama na Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Inamaliza nini? Nini inamaliza stove? Kupika ugali. Inakawia kuiva.
Waluya makofi. Umejua wewe unaweza kasirika, but kwa watu wote kwa hii kabineti ya Ruto, mimi mtu najua atadeliver kusema tu kweli bila ubaguzi ni Oparanya.
Ajo.
Oparanya atadeliver sababu gani? Tukiangalia vile Oparanya amefanya kazi Kakamega, tuangalie na Mombasa, kati Oparanya na Joho, hata uingilie kwa simu sahi Google utapata kama ranki Oparanya alikuwa juu. Oparanya hana maneno mingi, lakini kwa kazi ako sawa. Hata kwa ma MPs wanaenda kufanyia watu vetting. Mimi nasema saa hii Mbadi, omba Mungu sana. Ama MPs pia wamekasirika na wajenzi pia wamekasirika hapa chini. Juu wanaangalia sasa ma MPs. Wameweka ma MPs kwa mtego. MPs na tena najua hiyo kitu itakuwa live. Ukipiga tu yes, unasikia wangapi wamekubali na Mbadi na Gen Z hawataki Mbadi. Na umebeba tu, ukirudi tu hapa hautakanyaga constituency yako. But what I know, Joe, ai Joe mi sijui. Siwezi ongea about Joe. But kitu najua naye ako na msimamo. But saa hii mahali Kenya imefika, tutaki msimamo, tunataka mtu ana deliver. Mtu anafanya kazi. Tusiangalie ukabila. Kama umepewa nafasi, chapia wa Kenya kazi. Piga kazi. Kama wewe ni Alfred Mutua, umewekwa pale. Usiangalie unataka kufanyia Wakamba kazi. Fanya kazi. Ukifanya kazi mzuri, tutasema hata wewe ukuwe president 2027. Usiende hapo na kiburi. Mtu kama nani huyu brother ya Ruto anaitwa aje? Murkomen. Ruto Murkomen ungeacha kando kidogo. Ye juzi alinunua saa ya karibu elfu mia ngapi? Saa hii sasa najua hata ameweka kwa sport atanunua ball ya gold. Sasa Wakenya najua watu wamekasirika. Nikimalizia nasema hivi. Mbadi usipige kifua. Juu umepewa nafasi kubwa. Najua hatujawahi gusa nafasi kama hiyo. Na wengine pia wanasema oh, ni Waluya tupu. Waluya gani? Mbadi ni Jaluo. Wewe ulisoma historia gani? Au utasema Abasuba? Abasuba kwani wanakaa Western ama wanakaa Lowland? Nani ameshasikia Njagi Mbadi akiongea Kiluya? Nani ameshasikia? Hiyo story kama hizo tuachane na mambo ya ukabila tuachane nayo. Hata Joho akipewa nafasi tukubali, tujue Joho atafanya kazi aje.
Amepewa nini?
Joho amepewa mining.
Ai.
We
Nini ndio
hujui mining? Nuru ingia hapo.
labda kwa Kiswahili nitajua.
Mining.
Madini, yeye ndio madini.
Hizo madini Kama gold.
Okay. Sasa nime understand.
Hizo sawa. Umejua uzuri yako unashika
Kware,
Nitaenda Joha nipe gold tatu maskini ishi.
kupiga kuchonga mawe.
Sasa kinaweza mwambia Wakenya tusikae na wasiwasi sana.